Blessings Barnaba wa BAVICHA, mjumbe wa BAVICHA, naibu katibu mkuu Zanzibar aliyesimamia uchaguzi kwa kushirikiana na wazee, naomba uje tafadhali. Amekuja na mzee Lwaitama vile vile yupo. Maelezo ambayo yanatolewa ni kwamba Blessing Barnaba ambaye aligombea ujumbe alijiondoa kwenye kugombea yeye mwenyewe. Naomba tusikilizane tafadhali, tusikilizane, hakuna haja ya kushout. BAVICHA kaeni chini. BAVICHA kaeni chini. Kama kuna jambo andikeni, kama mkihisi kwamba taratibu hazijawapendeza. Blessings, maelezo yanayotolewa ni kwamba ulijiondoa kama mgombea. Wewe unasema sio kweli, hukujiondoa, ulikuwa ni staili yako ya kuomba kura, ndio maelezo ulioniambia. Naibu katibu mkuu Zanzibar alikuwa sehemu ya usimamizi wa uchaguzi, anathibitisha kwamba ulijiondoa.
Niligombea hii nafasi, nilichukua fomu nikaijaza, nikailipia, nikarudisha.
Naombeni ukimya, tutamsikiliza na wazee wanamsikiliza.
Kwa nini sikugombea nafasi kwa kutamka? Kwamba ningesema nagombea ujumbe nikarudisha. Maana yake kuna process ili uwe mgombea, na kuna process pia ili usiwe mgombea. Huwezi ukawa sio mgombea kwa kusema hiyo ni ardhi. Hakuna sehemu palikuwa pananiambia niombe kura kwa design fulani. Nimeomba kura kwa design hiyo, nimeshinda. Nimeshinda na nimesign matokeo yangu. Hapana, nimemshinda kura huyu. Mimi sijakubaliana na mtu. Si nikutoka, kwani nimetoka nje? Sijakubaliana na mtu, mimi nimekutoa.
Waheshimiwa wajumbe, naomba kwa niaba ya wazee nishauri ruling hapa kwenye jambo hili.
Mimi nimeshinda.
It seems kuna mazingira kwamba kuna kauli ilitolewa na mgombea wakati wa uchaguzi kwamba amejiondoa. Yeye anasema ilikuwa ni kauli tu ya staili ya kuombea kura, hakujiondoa. Jopo la wasimamizi wa uchaguzi linasema katika kuamua wakati wa mchakato wa uchaguzi, Dr. Lwaitama pamoja na naibu katibu mkuu Zanzibar wanasema walirulu wakati huo wa uchaguzi kwamba alijiondoa. Sasa naomba tafadhali ukae nje Blessing Barnaba, tuendelee kwanza na hatua nyingine.
Kura 197 mtu ana
Naomba ukae nje kwanza tafadhali, tuendelee na taratibu zingine.